Yako achukui simu. Hmm? Sijui bwana yako ako wapi.
Mpigie akuje. Simu ulinipigia nikashika.
Mpigie bwana yako na apigi simu. Sijui ni kwa nini.
Kwani alikufa ama ukimwi ilimuua ilimzidia ama?
So si ungemwambianga ameze madawa mapema kama wewe.
Please, yeye alikuwa mjinga. Sawa. He was a fool. Like mi kitu yenye tu naweza mwambia ni achunge bwana yake.
Achunge tu bwana yake.
Achunge tu bwana yake. Ajiulize ni nini ilifanya atoke huko akuje kwangu.
Amfanyie hicho chenye hakumfanyia.
Yeah, ni nini ana yenye mi niko nayo, ajiulize tu hivyo. Upgrade game yake.
Upgrade game kidogo.
Mm.
Mawazo na mafikra.
Eh.
Hey, anajiita Fei. Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Acha nikae vizuri kwa sababu mambo iko hapa. Lazima tu nikae vizuri. Niko na mtu anapenda kusmile. Yaani huyu mtu anachekanga. Anachekanga. Kama huja subscribe manze, consider subscribing, comment, share and like. Na mimi husema good morning, good evening, good night, good evening, good night, good morning, good afternoon, whichever time you are watching this video. Sasa kama huja subscribe, subscribe. Kama nimekukosea pole. Kuna watu tumekosana kosana, tumekwaruzana maybe na mimi sijui. Pole, mimi huomba msamaha. Kama mimi sasa, kama ni mimi nimekukosea pole. Na kama pia umenikosea kwa upande wangu, basi mimi nishakwambia pole. Sawa, na wewe pia uniambie pole. So nikiwa hapa kuna kasichana fulani. Acha nianze kucheka kwanza. Aka kasichana je, aliendanga mahali akawapata kwa msitu. Sijui walikuwa wanakulania kwa gari, sijui walikuwa wanafanya nini. I don't know. But huyu msichana it happened that from there akatishia huyu jamaa, kamwambia enda ukajipime. Kamwambia hivyo. Unajua mtu kukuambia enda ukajipime as simu inapigwa sijui ni yako ama niachane tu nayo. Niachane nayo. Sasa haka kasichana kakatishia huyo jamaa am HIV positive, enda ukapime. Na these are the things that wanaume wanapitia sana. Let me advise you. Wanaume wengi wanapitia these threats. Yani madem wana take this advantage of ati sasa mkikosana na mtu anakuambia sasa enda ukapime niko positive sijui what what. Most of them there are threats. Okay, si vizuri utishie mtu kwa kitu kama hiyo. Why am I saying this? I have one and only Fei on the set. Karibu.
Asante.
Karibu Fei. Sasa ulikuwa Mombasa?
Poa sana. Eh, nilikuwa Mombasa lakini nimerudi.
Ukarudi umenona. Eh?
Ni kukula vizuri.
Ukaambukiza wangapi Mombasa sasa? Juu ulisema wewe na wanaume wote wameoa. Nalalisha. Nalalisha. Umelalisha wangapi? Tujue.
Ah, wengi.
Wengi umeua wangapi? Fei, tuambie umeambukiza wangapi? Ah, cha kusema tu wengi wengi wengi. We just want to know.
Yeah, cause ni wengi hata siwezi jua.
Tupe tu estimation, unaweza kuwa kama saa hizo umeambukiza wangapi hivyo kihesabu.
I don't know, I can't estimate cause ni wengi.
Unajua Fei anatubeba ufala. Fei, ni kweli umeambukiza watu ama ni story tu? Kwa sababu mimi nimekuja tu watu tupigie watu story, watu watuelezee mambo. Juu I remember for the last time ulikuwa kwa ofisi, mlikuwa na mama yako na mkaletana mkaletana. Nini kilikufanya uende Mombasa first?
The reason mbona nilienda Mombasa nilikuwa nimeenda tu ku just ku rest mind yangu.
Rest your mind.
Yeah, cause hizi vitu mingi zilikuwa zimeendelea. So, hey, ku relax tu.
Ulikuwa na pesa
Pesa ziko.
zenye mamaka alikuwa anakutumanishia wewe unakula.
Eh, siwezi kataa, nazo ndizo nilikuwa natumia. Eh,
So saa hizi imeisha, umerudi.
si ati zimeisha nikarudi, ni venye tu nimeona acha tu nirudi. Yeah.
And how is the man?
Who?
Bwanako Paul. Alikuwa anajiita Paul.
Paul hakuwa bwanangu.
Alikuwa nani?
Paul was just utasema aje? Okay, Paul si alikuwa ameoa. So like let's just say Paul alikuwa tu mtu kwangu like ni side chick tu.
Mtu mgani? Side.
Eh, alikuwa side chick wangu. Huyo alikuwa bank, alikuwa bank M-Pesa.
Side chick wako. Okay. Kuna kile yeye alikuwa bank.
Eh.
Sasa Side chick wako na dibak. Ni side chick wako ama wewe ndio ulikuwa side chick wake?
Zote. Mi alikuwa side chick wangu.
Zote. Nyinyi wote mlikuwa ma side chick. Nyinyi wote. Lakini ulikuwa ushajua ako na bibi?
At first tukianza na yeye sikuwa najua.
Hukuwa unajua.
Yeah.
Mkaendelea endelea.
So vile tuliendelea ndo nilijua that ako na bibi na mtoto.
Ako na bibi. Na wewe ukaendelea tu. Eh?
Eh, sasa ningefanya nini? Because si hata by the kujua kama nimejua juu Eh, nilijua na nikanyamaza.
Wewe ulijua na ukanyamaza. Nini kilichofanya ujue?
Because venye alikuwa na behave, like Paul akuwa na like kitambo alikuwa anakuja home tunakaa naye like wiki mzima, so like alikuwa anakuja tu siku 2, anaenda anaanza kuniambia kuna business Sio kwetu.
Kwenu home kwenu? Wapi?
Kwenye nilikuwa nakaa kwa my aunt.
Kwa your aunt. Alikuwa anakuja anakaa siku 2.
Yeah, but aunt yangu alikuwa na travel sana.
Sasa wewe unaweka mwanaume kwa siku 2.
Si ndio? Sasa
Fei. Yaani auntie yako amekuachia nyumba na unaweka mwanaume siku 2.
Alikuwa anakaa hata mwezi, but sasa venye bibi yake alizaa akaanza kupotea potea, so unaona like anakuja siku moja.
Paul akaanza kupotea potea.
Eh, akaanza kuni ignore ignore hivyo. So yeah, ndo nikaamua nimchunguze.
Ukachunguza?
Nikamchunguza, so ndo nika realize that bibi yake amezaa na akona, yeah, bibi na mtoto.
Ako na bibi. Ako na bibi. Okay, swali langu ni swali tunakuja hapa. Is it true that uko positive? Sasa tukuja hapa. Nataka watu wenye wamepita na wewe wajue pale.
Hiyo kitu nimeulizwa na watu wengi sana.
Tuambie tu umeulizwa na watu.
Yeah.
Juu ile siku ya kupima ulihepa.
No, mimi sikuhepa.
Nani alihepa?
In fact, I was ready.
You was ready?
Yeah, I was ready kupima. So ni Paul yeye ndo ali escape. Yeah.
Paul alihepa?
Si ni yeye ndo alihepa. Sasa, eh. Me, I was ready by the way.
So ile siku ya kupima, Paul ndiye alikataa. I think mimi nilihost hiyo nini yenu, hiyo show yenu.
Yeah.
Paul alikataa. Akasema wao nitakuja kesho. But sasa hapa hivi si hatutaki kupima. Tunataka tu waambie watu hapa.
Sasa wewe nikuulize, wewe unajua mtu mwenye ako na HIV venye anakaa?
Anakaaje?
Ushaona mtu mwenye ako naye venye huwa anakaa?
Mimi sijui. Utajuaje? Hata mimi nitajuaje niko na? Unajua lazima nipime, si ndio? Lakini pia kando na kupima, pia mwenyewe unaweza jijua venye uko. Maybe umepima recently, maybe iko aje, mwenyewe pia unaweza jijua venye uko. So on your side uko aje wewe?
Okay, so me on my side, I'm not positive by the way. So yeah, I'm not positive.
You are not positive?
I'm not positive.
Really? What shows?
Yeah, 100%.
What shows? What shows?
Because I know.
Because you know.
Yeah. Mi najua I'm not positive. And before I sleep with a man, huwa tunapimwa kwanza.
Aya, huwa mnapima kwanza alafu?
Si tunapimwa.
Huwa mnapimwa?
Yeah.
Aya, wewe na Paul mlipimwa? Yeah. Tuambie hapo sasa. Huwa mnapimwa? Na wewe mlipimwa?
Yes. So tukianza na Paul, tulipimwa.
Mlipima ama hamukupima?
Tulipimwa.
Mlikuwa mmedate naye for how long?
Okay, let's say tumedate naye for 5 years. Sasa.
Mmedate ama mlidate?
Tulikuwa tuna date na yeye.
Mlidate for 5 years?
Yeah. So hiyo tukianza tulipimwa, but hatujaipima tena.
Sasa ulikuwa unataka kumuonyesha uliokota hapo katikati, si ndio?
So unaona? Eh, nilikuwa nataka kumuonesha that hapo katikati hapo within hao wanaume wengi hapo sasa ndo niliokota.
Kati ndo uliokota. Ukaokota. Ulikuwa na wanaume wangapi kwa hiyo simu? Lori mzima.
Okay, sikatai, wako men ni wengi, sponsors ni wengi.
Mpaka sasa wanakusponsor?
Yeah.
So ni nini kilicho tu kufanya waambie Paul that aenda ajipime uko HIV positive na wewe mwenyewe unajua hauna?
Okay, the reason mimi nilimwambia hivyo nilikuwa nataka tu kumtishia. So like yeye na hiyo familia yake asikie like venye nilifeel akinificha ati alikuwa na yeah, by that alinificha ana bibi. Yeah, so nilikuwa nataka tu afeel venye nilifeel, venye nilifind out ako na bibi na mtoto.
Lakini wewe si ulikuwa ushajua na ukapoa. Wewe mwenyewe ukasema ulifind out ukapata ako na bibi na mtoto, si ndio? Na hiyo mambo ikaisha na mkaendelea kudate kivyako tu na ukaelewa this is somebody's husband, si ndio?
No, but nilishinda nimemuuliza, like nilikuwa nashinda nimemuuliza, "Paul, uko na bibi na mtoto?" Ananiambia ana. So hiyo kunificha ndo ilini hurt. Angeniambia tu kweli ningeelewa.
Ungeelewa.
Eh. Like
Sasa after wewe umepatikana na makosa ndo unakuja kusema ukweli. After sasa umepatikana na makosa ndo unakuja kwanza kusema, "Oh, sijui mtu ako positive, oh, sijui wewe uko positive." Anyway, do you have anything to Kuambia watu wangu pale kwenye maybe walikuja, but watu wengi walikutusi, walikubeba vibaya, walikuongelea vibaya, waliamua na wakasema. Do you have anything kuambia pale kwa kamera?
So mi kitu yenye nataka tu kuambia is that mimi sina HIV. Yaani kitu ya kwanza naweza taka kuambia na mwache kujudge mtu ati cause tu mmesikia ako nayo, mnaanza tu kumjudge. Yeah, so mwache kujudge watu by the way. Mi hiyo tu ndo naweza taka kuambia watu. Ona Paul, by the way, ulitoroka. Sijui ni mwanaume aina gani, ungekuja tu upimwe.
Mwanaume muoga.
Yeye ni mwanaume muoga. By the way, si mwanaume. Category ya wanaume, wewe hufai kuwa hapo. So yeah, ungekuja tu upimwe mjue. So I guess by now ushajua that you are not HIV positive. So yeah, tu ndo mimi naweza taka kuambia. Yeah, sina mengi ya kusema.
Na kwa upande wa mamu, mlisort ama bado? Tuseme saa hizi unakaa wapi ama mamu hayuko?
For now, okay, hiyo siku alirudi nini? Alirudi kwenye alikuwa job. So hatuku sort out. But nilimuongelesha na she'll be back. So to sort out hiyo mambo.
So hamjaonana na mamu bado?
Yeah, hatujaonana naye bado.
But so sasa hizi unakaa wapi?
Sahii nakaa kwangu, nimejikombolea. So,
Kwako uko na nyumba yako?
Yeah.
Fei, hebu nikuulize swali. Kama ulikuwa kwa auntie yako na ukaleta mwanaume akakaa kwa siku 2 hata mwezi, kwako unaletanga mara ngapi ama mtu akikuja kwako anaishi siku ngapi?
No, for now sahii hakuna mwanaume anakujanga kwangu. Kama ni kumeet, ni niende kwake. Yeah.
Ama?
Kwake ama tu mahali akomboe.
Uende kwake ama akomboe.
Yeah.
Lakini wewe huwezi enda kwa, hauwezi leta mwanaume kwako. Okay, so for now kwa life yako uko na plans gani? Do you have any plans?
Mi kwa maisha yangu sahii nataka tu kuendelea na masomo yangu. Yeah, my studies. Sahii for now, yeah.
Unataka kusomea nini?
Mechanical engineering.
Mechanical engineering. Mtoto anataka kushika maspana, manini. Si ndio hizo ndo unataka? Na hii mwili yako unaweza lala chini ya lori. Ama ukienda kwa hiyo mechanical engineering wanaume wote watakuwa wanaambia mko positive. Kwanza wewe uko positive. Kwanza wewe uko positive. So hatutasahau mama yako. Maybe do you have anything kuambia mama juu mlikosana, akakutusi, akakugombanisha na umesema umerudi muongee. Maybe this video inaweza kuwa video yenye maybe ya kufanya mamako akumeet. Do you have anything kuambia mamako pale?
So mi kitu naweza kuambia mom ni that I'm really sorry by the way kwa kukuaibisha. Nataka tu kukuambia pole na urudi tu tuongee 'cause hizo vitu zenye uliona hapo ni za ukweli, but I'm not positive. So rudi tu tuongee like mother and daughter. So I love you so much, Mom. Pahali popote tu uko. Yeah.
Nikiona Fei nacheka. Fei alikuwa anakuja hapo kwa ofisi. Kwanza Fei anakaa anatuangalia, ha? Haongei. Anasema ita Paul na bibi yake. Sisi tunamuitia Paul na bibi yake. Anasema nyinyi kwanza, kuna siku ulikuja ukaongea vibaya. Hiyo kitu haijai nitoka kwa akili. Unakumbuka hiyo uliongea ama huwezi kumbuka?
Mimi siwezi kumbuka.
Ulikuja hapo ukawaita wakufi nyinyi. Sasa nikashindwa utaita aje watu wakufi? Kufikiria vizuri sasa wanaenda kukufa ukimwi, si ndio? Watu walikuwa wakufi.
Okay, unajua hiyo masaa ni ile mtu amekasirika na mwingi. So unaona like ni hasira. Yeah. But si obvious nilikuwa najua tu like hawako. But wangetumia tu akili.
Wangetumia tu akili.
Yeah.
Waangalie afya.
Yeah, waende wapimwe before wakuje hapo.
Pia wao walikuwa waoga, si ndio? Lakini Fei kuna kitu inaumanga hapa hivi. Sikiza sasa Fei. Mtu akwambie uko positive, alafu ukimbie uko upime. Hii kitu kama ni kupima pima, if not kaa nayo, kufa nayo. Si ni ukweli?
Eh.
Yaani Fei alikuwa anatesa watu hapa, anaingia tu. Yaani wakimuona wanashtuka, sisi tumekufa. Sisi tumekufa. But Fei, so but kuna kitu, kuna mtu nilikuwa nimesahau umwambie kitu. Bibi yake Paul. Unajua huyo mwanamke maybe mpaka sasa maybe ulijaribu kuharibu familia na kila kitu. Bibi yake Paul huwezi mwambia kitu?
Mimi sina kitu ya kumwambia.
Kwa nini?
Nimwambie nini sasa?
Yeah.
Mimi sina kitu ya kumwambia.
Sina. Like mi kitu yenye tu naweza mwambia ni achunge bwana yake.
Achunge tu bwana yake.
Achunge tu bwana yake. Ajiulize ni nini ilifanya atoke huko akuje kwangu.
Amfanyie hicho chenye hakumfanyia.
Yeah, ni nini ana yenye mi niko nayo, ajiulize tu hivyo. Upgrade game yake.
Upgrade game kidogo. Mawazo na mafikra.
Eh.
Hey, anajiita Fei. So Fei, mimi kwa kuita tupige tu story hapa. Tujuane 1 2 3, tupige story na maybe utuambie mwenyewe unaendeleaje. Venye nilikuona tu nikasema we lazima ndaitisha namba nikupigie na tuongee mbili tatu. Hata namba yako pia mimi nilikuwa nimepoteza. Na Fei, mimi nitakwambia kitu kimoja. If umeamua kuchange na kubadilika, be like that. Usichange mind yako tena urudi nyuma. Ama usitumie vitisho kwa watu. Vitisho hazisaidii so far. Utaharibu ndoa ya mtu na wewe unajua tu maybe hata wewe mtu hamwezi oana. Yaani utamake watu wakae life yenye. Unajua mtu mwenye ulimwambia hivyo maybe. Kuna watu wengine kama sasa sisi vichwa ngumu. Mimi ukiniambia kitu pale mimi ni kichwa ngumu. Wewe niambie na story iishe. Mimi ni mtu mwenye lazima ni confirm kitu, Fei. Sasa wewe ukikuja useme kitu, hii simu yangu, hii ni simu ya director. Sasa hii ni yangu. Usiniambie kitu simu yake imepasuka kioo. Mimi ndanyamaza. Kwambia sawa, nimejua, nimesikia. Wachana nayo imepasuka. Until mimi mwenyewe ndakuja kuwa. Mimi si mtu mwenye utaambia kitu na nikimbilie. Mimi ni mtu ndasikiza, nimfanye follow up zangu nipate kujua ukweli. But mimi nitakuadvise kitu kimoja. Never do that again. Another thing, ama swali ningependa kuuliza, hiyo nilisikia pia ulikuwa umecontribute kwa gari, ni ukweli?
Yeah, ni ukweli by the way.
Wewe ulicontribute aje na bibi ndiye alisema sijui gari yeye ndiye alitoa pesa?
No, Paul aliniitisha pesa.
Pesa ngapi?
Nilimpea 30K. Like hizo ndizo nilikuwa nazo at the moment.
Ukampea 30K.
But alikuwa na
30K unaweza nunua kwa gari, hata side mirror mbili zinanunua ama taya.
No, hizo ndizo nilikuwa nazo at the moment.
Oh, ulicontribute pia kwa gari. Kama hizo 30K hazingekuwa hangeendea gari.
Yeah, angeendea gari. So yeah, so hata mimi
So 30K zilifanya kitu.
Zilifanya kitu by the way.
Mimi sina lingine, 30K zilifanya kitu. Kuna kitu ya kuongea?
Mimi sina kitu ya kuadd.
Umemaliza?
Niko sawa.
My people, mimi sina lingine, tumekuwa na none other than Fei, ametuelezea hayuko positive, so watu msimjudge vibaya na msimbebe vibaya. Mimi sina lingine, mimi nimesema asante sana. Kama hujasubscribe aze, consider subscribing, comment, share and like. Na kama mimi nimekuudhi, mimi husema pole. Tupatane kesho next time. Bye bye.